Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Natumai asubuhi yako inakuendea shwari kabisa, mtazamaji wetu hapa studioni. Alhamdulillah, sote tuko wazima na tunashukuru Allah. Shukran sana za dhati kwa Muumba aliyetuwezesha kufika Ramadhani ya tatu, na kama ada na desturi yetu tunakuletea nasaha za Ramadhan ndani ya Nuru Digital Media. Manahodha wako siku hii ya leo ni Muhammad Ismail Muhammad Dida, Raja Mwambire na Omar Ndaro, na kusihi uandamane nasi kila siku katika kipindi hiki bomba na tunufaike sote inshallah. Mada ya leo ni kufuturisha. Kuwalisha waliofunga ndani ya Ramadhan kumebeba umuhimu mkubwa, neema na baraka chungu nzima. Tunapowafuturisha watu katika mwezi huu mtukufu, basi tutakuwa tunafuata mwenendo na mfano bora wa Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na wote wa haki waliotangulia. Wakati wa somu ndio muda mwanadamu anapitia njaa na uvumilivu mkubwa. Hii ndio inafungua nyoyo zetu kuwatambua wasiojiweza kwa kuzitambua hali ngumu anazopitia mwenye njaa. Kufuturisha watu ndio njia pekee ya kuonyesha uvumilivu na kutenda wema kwa viumbe wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila hata kuangalia imani ya mtu, uchaji Mungu ama hata ukabila. Ni ukumbusho kwamba tusiwajaji wenzetu kwa kuangalia nyumbani kwao ama sehemu walizotoka, bali tueneze mazuri na upendo kwa wote. Ni kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyowalisha wote waumini na wanafiki, nasi pia ni wajibu wetu tuonyeshe wema na upendo kwa kila mtu. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam alimfukuza mwanaume aliyekuja kumwomba chakula kwa sababu ya imani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkumbusha Nabii Musa alayhi salam kuwa yeye Allah huwalisha viumbe wote bila upendeleo, mbali na kuangalia ubaguzi wa imani. Hadithi hii inatufunza umuhimu wa kufuturisha watu wote bila kuangalia sura, hususan inapofikia ni ugavi wa sadaka msikitini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kufuturisha ndio njia pekee ya kuonyesha huruma, uvumilivu na wema. Kufikia maji wetu na kunja jamvi la nasaha za Ramadhan siku ya leo. Mimi nimekuwa msimulizi wako Raja Mwambire, tupatane kesho inshallah.